Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ambapo tunakutana nawe katika kipindi chako bora kabisa kinachokwenda kwa anwani ya Wafahamu Majini na Fani Zao, kipindi ambacho kimekuwa na msisimko mkubwa sana, watu wamekuwa wakijifunza mengi kabisa kunao kipindi hichi ambacho kina ladha, kina mazuri, na watu wanatamani kwa namna gani wanaweza kuzitumia fani walizonazo majini ili kuweza kufanikisha majambo yao. Ukweli wa fani zao tunaweza kuzitumia kisawa sawa, ila tu namna ambavyo unavyotakiwa lazima ujue zile njia za kuweza kuwatumia hawa majini kwa fani zao kwa kila hatua zao, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka kipindi hichi ni kipindi ambacho kimekuwa kina ufafanuzi mkubwa sana wa baadhi ya watu ambao walikuwa hawajui kama majini hawa wanaweza kutumika haswa tu kwa kila jini, kwa fani yake, kwa nafasi yake, kwa namna yake. Sasa wamepata kujua kwamba majini wanaweza kutumika na mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tuna Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, muda mchache sasa tutakwenda kuungana naye moja kwa moja ili kwenda kujua. Leo tutakwenda kutazama jini ambaye anajihusisha moja kwa moja na suala zima la utengenezaji wa madaraja yale ambayo yako chini ya bahari pamoja na barabara za baharini au katika maziwa mbali mbali au mito mikubwa mikubwa, namna gani nguzo zinaweza zikasimikwa na daraja lisiweze kuyumba wala kuleta mitikisiko namna moja ama nyingine. Sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hali ya hewa inabadilika badilika, biidhnillah subhanahu wa taala khairi itapatikana.
Naam. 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 Naam, kheri itapatikana. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya njema kabisa, yuko na afya bora kabisa, kwa lengo la kukuletea kipindi chako ambacho sasa kimekuwa ni gumzo, kimekuwa ni kipindi ambacho watu wengi wanakipenda mno, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya Wafahamu Majini na Fani Zao. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, kuna elimu ambayo watu wengi inawachanganya sana kwa namna ambavyo inavyofanywa.
Yalla yalla, sahih.
Tunaomba kujua, je, ni kwa namna gani majini hawa walivyokuwa na fani hii ya kutengeneza madaraja chini ya mabahari au chini ya au katika mito au katika maziwa, namna gani ambavyo tunaweza tukatumia viumbe hawa kutengeneza madaraja au barabara au tunasema zile nguzo katika mabahari, katika mito, katika maziwa, ili watu waweze kupitia katika hali iliyokuwa bora kabisa. Nataka kujua vipi tunaweza kutumia viumbe hawa ili kuweza kupata elimu na fani hizi.
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kama jinsi ambavyo tulivyoona katika Suratu Sabai aya ya 12.
Naam. Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Bwana Mtume Muhammad yaliyojiri katika zama za Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, Nami nitakwenda mahalu shahidi.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa minal jinni man ya'malu baina yadayhi biidhni rabbih, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Bwana Mtume Muhammad ya kwamba miongoni mwa majini katika zama za Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, man ya'malu baina yadayhi biidhni rabbih, wapo wale ambao waliokuwa wakifanya kazi za aina mbalimbali, tena wakizifanya mbele ya Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, lakini hayo hayafanyiki isipokuwa ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam. Mbali mbali. Alayhi salatu wassalam. Naam. Idhini Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Katika hali za namna hiyo hakuna lolote linalofanyika ila idhini ya Allah ipite, ndipo mambo yataenda kufanyika katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, fani za majini ni za aina tofauti tofauti kama jinsi ambavyo tulivyosema na tunavyosema na tutaendelea kusema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba majini wana fani za aina mbalimbali.
Yallah. Naam. Kusema mbali mbali.
Mathalan, wapo majini ambao fani zao wao ni wataalamu wa masala ya afya, kwa maana wajuzi kabisa katika masala ya kiafya, lakini masala ya kidaktari, lakini kadhalika na hata amaliyatul jarahia, mpaka operation wana uwezo wa kufanya na mambo yakaenda vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika tumewaona baadhi ya majini ambao wao wame specialist katika masala ya maadini ya aina mbalimbali, dhahabu, rubi, tanzanite, almasi na mfano wa hayo na maadini mengi kabisa katika hayo.
Mbali mbali.
Lakini kadhalika tukaona wale ambao bila shaka wao ni maalum sana, wenye fani katika masala ya umeme na wenye fani katika masala ya anga, na tumeona wale ambao bila shaka wametoa ramani wakamjulisha mmoja katika ikhwani zetu namna ya kuweza kupata zile almasi na ni dhahabu, na alhamdulillah majambo yakaenda vizuri.
Zamali. Vizuri.
Leo tutakwenda kutazama fani ambayo waliokuwa nao hawa majini, na hasa wale ambao bila shaka wana fani ya alhandasa, masala ya uhandisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Uhandisi.
Hizi ni fani ambazo zinatakiwa sisi wanadamu tuwe nazo haswa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Na ilmu ni kipotewa cha muumini, popote pale ambapo atapoikuta hiyo ilmu ana haki ya kuichukua biidhni.
Kuichukua.
Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad, alhikmatu dalatul mu'mini, ilmu ni kipotewa cha muumini.
Sallallahu alayhi wasallam. Muumini
Mahala popote atapoikuta hiyo ilmu ana haki ya kuichukua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kuichukua.
Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Teknolojia al-Asri, kwa maana teknolojia ya sasa, utakutana na habari hizi. Mmoja miongoni mwa wataalamu wa masala ya alhandasa, kwa maana uhandisi huu hasa katika masala ya mabarabara pamoja na madaraja haya, huyu bwana yeye akielezea katika kitabu teknolojia al-asri, kwa maana teknolojia ya sasa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yeye alieleza namna watu walivyokuwa wakijaribu kutaka kutengeneza nguzo kubwa kubwa katika mabahari na mabalaa au mambo ambayo walikuwa wakikutana nayo.
Madaraja ya sasa. Kutana nayo.
Mmoja, walikuwa ili waweze kutengeneza nguzo lazima wawe alghawasun, kwa maana wale wazamiliaji wazame wa hali ya kuwa wakiwa na vilipuzi, kwa maana mpaka katika kina cha bahari, alafu wafike wakiache kile kilipuzi pale, wao wakimbie kwa haraka sana, ili kile kilipuzi kinaporipuka pale inachimba, ndipo wao wanakuwa na uwezo wa kuweza kuyafanya majambo katika hali za namna hiyo. Lakini hatari yake ikawa ni kubwa zaidi, kwa sababu kama mtu atapeleka kilipuzi pale alafu akachelewa kuondoka, maana yake kilipuka kile kilipuzi, basi na maisha yake na yeye yanakuwa yapo hatarini katika hali za namna hiyo.
Mkubwa. Nalipuka maisha yanakisha hatarini.
Siku moja Wakati amekaa bwana mkubwa huyu alhandas almuhandisu, muhandisi huyu akifanya hisabu zake za handasa, idh waqa alaihi jinnun, ghafla alitokea kwake jini.
Jini.
Jini huyu akiwa na maumbile ya kibinadamu, lakini mwenye lugha nzuri kabisa, na inaonekana katika sehemu ya paji la uso wake ipo athari mina sujudi, kwa maana alama za sijida, ya kwamba ni ishara ya kwamba huyo jini ni katika majini wauminio waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka wala wasiwasi hawa ni katika wale ambao waliosema walan nushrika birabbina ahadan, na wala hatutamshirikisha Mola wetu kwa chochote katika hali za namna hiyo.
Nushriku rabbina ahada.
Manake alama ya sijida inaonyesha alama ya kuwa yeye ni muumini katika hali za namna hiyo.
Sijida. Muumini
Mwenyezi Mungu anasema simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fi taurati wa mathaluhum fil injil kazari'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yujibu zurraa liyaghidha bihimul kuffar.
fi Taurati fil Injili. Tayib.
Kwa sababu ile ni alama pia inawatetemesha makafiri katika hali ya namna moja ama nyingine katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Kafiri. Tayib. Naam.
Baada ya kutokeza huyu bwana mkubwa, akamwambia yule bwana mkubwa akifanya hisabu zake katika masala ya uhandisi wa daraja, akamwambia naona hatari inayowasogelea ni hatari kubwa sana hii ya kupeleka vilipuzi katika mtindo wa hali ya namna hii, itakuleteni athari na hatari yake ni kubwa.
Uhandisi.
Ana jinnu minal jinni almu'minin, mimi ni jini katika majini waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka nikupe maalumati ambayo yatakayofanya suala hili tena kwa ufanisi mzuri na usio na madhara upande wenu katika hali za namna hiyo. Yule bwana akakaa vizuri, akasema naam, jambo la msingi khudhil ambuba, kwa maana chukua bomba ambalo bila shaka bomba hilo litakuwa ni kubwa na bomba hilo liwe ni refu na lishushwe lile bomba mpaka katika sehemu ya qa'ri al-bahr, kwa maana kina cha bahari.
Chini.
Baada ya kufikishwa katika sehemu ile, kisha linyanyuliwe kidogo kile ifike kiasi cha mita 1 au nusu mita au robo mita, inategemea na mahala na namna palivyo katika mazingira kama haya.
Robo mita. Naam.
Kisha baada ya hapo, wale wahandisi, huyu jini anatoa maalumati, anasema wale wataalamu wa kuzamilia katika maji wakishaliseti lile bomba likawa katika mustawa na kiwango anachotaka, wao inatakiwa waondoke sasa, wapande juu.
Naam. Juu.
Baada ya kufika juu kwa idadi yao wote, sasa ndipo paweke kumbula, kwa maana kilipuzi au bomu kupitia katika lile bomba, alafu liende moja kwa moja sasa pale chini ya ardhi, litalipuka pale.
Bomba.
Baada ya kulipuka litakuwa limechimba kiwango cha kutosha kwenda chini katika maji katika mazingira kama haya.
Naam.
Hatari itakuwa imewaepuka, lakini kadhalika mtakuwa mmefanya kazi yenu kwa ufanisi mzuri, na kwa hali ya namna hii hata mnachotaka kujenga kitakuwa kwa hali ya ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillah. Kusoma na kitabu Teknolojia al-Asri imeeleza kwa ufasaha dhidi ya suala la jini huyu, namna anavyotoa maalumati ya namna gani watu wanaweza wakajenga nguzo zile zinazoshikilia madaraja hasa chini ya bahari na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yala. Wa taala. Naam.
Bila shaka hizi ni fani ambazo inatakiwa tuzivune mahala popote tutakapozipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zikuta.
Kisha sasa katika mambo maalum ambayo bwana mkubwa huyu jini anatoa maalumati kumpa taaluma yule muhandisi, ni nini sasa kinachotakiwa kufanyika pale chini ya maji ili kadhalika nguzo zao zikae vizuri, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Alichosema na kuwaambia baada ya kuwa tayari wataweka, basi waweke vitu vinavyoitwa alfuladh. Tukizungumzia alfuladh, maana yake tunazungumzia maana yake stainless steel. Stainless steel maana yake ni aina ya vyuma ambavyo kwanza havishiki kutu, lakini pili vinakuwa Imara sana, na tatu pia haviathiriki kwa mifumo ya joto katika hali ya namna moja au nyingine.
Imara. Kijoto.
Maalumati yanatoka kwa jini yanakwenda kwa mwanadamu katika ufanisi na utengenezaji wa nguzo ambao zina uwezo wa kubeba daraja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Nguzo, daraja,
Allah subhanahu wa ta'ala amemdhalilishia mwanadamu kila kitu, lakini kila mwenye ilmu yupo mwenye ilmu zaidi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kila kitu zaidi yake. Tayib,
Kwa nini? Sikiliza maalumati haya anayotoa jini kumfundisha mwanadamu ili utendaji wake uwe mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mwanadamu
Mimi na wewe tuna uwezo wa kuzitumia fani hizi, mimi na wewe tuna uwezo wa kuwatumia viumbe hawa katika fani zao na tukapata manfaa kupitia fani zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
fani zao.
Sikiliza maelezo sasa ya al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, alafu kisha useme katika maelezo haya kuna yoyote hapa kaamrishwa achinjiwe?
Yallah.
Kuna yoyote kaamrisha aabudiwe? Kuna yoyote kaamrisha asujudiwe? Utakuta hapana. Siku zote majini walomwamini Allah subhanahu wa ta'ala huja live, hawaingii katika miili ya wanadamu, bali wanakuja live, wanatoa maalumati, kisha baada ya hapo wao wanaondoka zao, kama jini huyu namna ambavyo alivyofanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwili wa mwanadamu.
Sikiliza sasa nini alichokisema. Akamwambia yule muhandis, moja katika mambo ya msingi kabisa, lazima muhakikishe mnatengeneza vitu vinavyoitwa asabaik. Asabaik maana yake ni aina ya zile fuladha, kwa maana tunazungumzia chuma stainless steel, ambazo bila shaka hizo zitaambatana na madini ya fuatayo.
Fua.
Haya ni maalumati anayatoa jini kumfundisha mwanadamu ili wafanye fani yao ya uhandisi kwa ustadi mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ufasaha.
Wakasema miongoni mwa chuma ambacho kinachotakiwa mtumie katika chini ya bahari lazima kuwe na madini ya almanjaniz. Jini anatoa taaluma kumfundisha mwanadamu ili afanye fani yake ya handasa vizuri.
Ufasaha. Naam.
Maana yake jini huyu ni mmoja katika majini wenye fani ya uhandisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Uhandisi. Tayib.
Tuvune fani zao, tuneemeke duniani na tutengeneze kwayo akhera zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akhira. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini akasema maa tajauli alkimiyati saghirati min alfosfori walkibrit. Jini anatoa maalumati, anasema yakipatikana maadini ya manjaniz, basi ndani yake kuwe na kiwango kidogo cha maadini ya fosfor walkibirit na maadini ya kibirit. Yote hayo yanafanywa kwa sababu gani? Msikilize jini huyo anatoa maaluma, anasema aqallu hashashatan wa aktharu murunan. Moja katika jambo la msingi litapelekea kwa maana chuma hiki kwanza kitakuwa steel kwa maana kigumu, lakini kadhalika kitakuwa ni chuma ambacho pamoja na hivyo kinaweza kutengenezwa katika maumbile ambayo nyinyi mnayataka katika hali za namna moja ama nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Imara. Au nyingine.
Maalumati haya yanatoka kwa jini yanakwenda kwa mwanadamu ili ayafanyie kazi katika handasa yake, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, jini anasema jambo la pili latakiwa yapatikane maadini ya alkurum. Maadini ya alkurum lahu taathirun yu'tamadu ala nisbatin muaddiyatin inda istikhdamihi binisbatin saghira.
Alkurum.
Akasema ya kwamba yanazingatiwa sana na ni maadini muhimu sana kwa kiwango ambacho cha matumizi yake nacho ni kiwango kidogo tu. Jini anatoa maalumati, anasema inatakiwa maadini ya kurum katika chuma ambacho mtachokiingiza chini ya bahari lazima yawe kwa asilimia 0.5 au asilimia 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbili.
Yumkinu an yazida min as-salabati alma, lakini kadhalika akasema na inawezekana kuzidi kwa kiwango fulani ili kutengenezea uimara zaidi.
Yumkinu an tuaziza nisbata ala, inawezekana pia madini ya kurum yakawa takriban kwa kiwango cha 4% mpaka 18%. Muqawamata taakuli, ikiwa katika hali ya namna hiyo itapelekea chuma kitakachokuwa kimetengenezewa nguzo chini ya maji, maana yake kitakuwa itaziwia kulika kwa kile chuma na hata kupata kutu katika hali za namna hiyo.
Kutu.
Haya ni maalumati anayatoa jini kumfundisha mwanadamu mwenye fani ya uhandisi, lakini kadhalika na jini naye ana fani ya uhandisi.
Uhandisi.
Sasa anatoa maalumati kwa mwanadamu, maisha yaendelee, kheri iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini akasema ndani yake inatakiwa kupatikane alfanadium. Alfanadium ni ansaru lfilziyun fi hawali takriban kwa asilimia 0.15. Kwa maana huyu anipatikane madini ya alfanadium. Madini haya yapatikane kwa kiwango cha 0.15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
0.5.
Yumkinu an tazida min quwwati alkarboni sulba, hii inaweza kupelekea kwa maana nguvu ya karboni ikawa imara sana biidhnillah, wa muqawamata alharara, lakini kadhalika na hii itapelekea kwa maana kuwa na uwezo mzuri na kutopata athari hata kama chuma hicho kitapata joto katika hali ya namna moja au nyingine.
Mara
Kwa hali hiyo sasa, huyu ni jini ambaye anayetoa maalumati kutoka kwake kwenda kwa mwanadamu katika namna ya maandalizi ya wanadamu wanavyoweza kutengeneza nguzo chini ya ardhi au chini ya maji, ili kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala waweze kutengeneza madaraja biidhnillah.
nguzo ya bahari
Jini huyu ana fani ya uhandisi, amekwenda kwa bwana mkubwa ambaye ni muhandisi, waliokuwa wakifanya handasa yao kwa tabu na kwa hatari ya kuhatarisha maisha yao.
kwa hatari maisha ya watu.
Anakuja kutoa ilmu na maarifa ambayo bila shaka biidhnillah yakifanywa hayo watu watafanya vizuri na hatari itawaepuka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, kisha akawaambia pia ndani yake kupatikane madini ya annicol, madini ya nickel aidan taathirun itimadan ala nisbatin miawiya inda hawali 5%. Akasema nayo madini haya ni muhimu sana kupatikana katika zile stainless steel ambazo bila shaka yakipatikana kwa 5% au kadhalika hata yakipatikana kwa 12%, hii itafanya pia chuma kinachoingia katika ardhi kuwa imara na kuwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika na akasema maadini mengine yaliokuwa bora yapatikane maadini yanaitwa atangistin. Atangistin maana yake sayazidu min atarkibi alhaikali lisabaiki alfuladhi almushakala alawatan ala dhalika fahuwa yazidu min muqawamati alharara mimma yuaddi ila ziyadati taghtiyati alinsihari. Kisha akasema katika hali ya namna hiyo madini haya ni muhimu sana katika kufanya kile chuma kuwa imara, lakini kisiweze kupatwa na kutu, lakini kadhalika kisiathirike kwa joto, na hali ya namna hii itafanya nguzo itakuwa haina tabia ya kuhama kutoka sehemu pale ambapo iliposimikwa.
Imara. Kutu. Kuyu. Kuna
Kuhama haina tabia hiyo, itakuwa stili imekaa mahala pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
pake subhanahu wa ta'ala.
Huyu ni jini anatoa maalumati kumfundisha mwanadamu ambaye mwanadamu huyu ni muhandisi.
Naam. Muhandis. Muhandisi
Maana yake siku zote tunafahamu, yani wenye fani zinazofanana huambatana pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
pamoja
Haya ni maalumati anayatoa jini kumpa mwanadamu.
mwanadamu.
Sasa baada ya kumweleza katika hali ya namna ile, akasema pakishatengenezwa zile fuladh, kwa maana zile steel, yani stainless steel zikafumwa vizuri katika utaratibu uliokuwa sawa sawa. Baada ya ule mlipuko kuwa tayari pamepatikana shimo pale, sasa kinachofuatia inakuja aljasru ghairu aladi, kwa maana inamiminwa sasa nini?
Simenti,
Simenti. Lakini simenti hii pia nayo imiminwe kwa kutumia bomba.
bomba.
Kwa sababu kila mahala ambapo inaposhuka ile simenti ndiyo maji yanazidi kukimbia mahala hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kukimbia.
Na miongoni mwa taaluma anatoa, anasema ya kwamba baada ya kuwa tayari ile simenti imefikia kiwango fulani, ikatengenezwa kama kibaraza chini ya sehemu ya sathil ma, yani chini ya sehemu ile ya kina cha maji.
Ya kina cha maji.
Hapo sasa pachimbwe takriban katika kiasi kisichopungua mita kisichopungua yani futi 10 mpaka 15, ili ile nani nguzo ikae vizuri kabisa biidhnillah, na wakati huo isipewe fursa ya kuingia hewa katika mazingira kama hayo, kwa sababu ikiingia hewa itakuwa sio imara na inaweza ikaleta athari mbaya katika mazingira kama haya.
Athari.
Kwa hiyo pakatengenezwa katika hali akapewa ilmu huyu mwanadamu katika hali ambayo ilikuwa vizuri kabisa ya utengenezaji wa daraja, akapewa na ramani yenye maalumati na taaluma za hali za namna hiyo. Kisha yule jini akasema, alhamdulillah, nafikiri nimetoa ilmu, nimetoa maalumati. Wewe ni ndugu yangu Muislamu mwenzangu ambaye bila shaka ni mtu mzuri, tumejaribu kutazama katika mambo mazuri mazuri yote, wewe upo. Katika kuwasaidia watu, wewe upo. Katika mazuri ya watu, wewe upo. Katika hali ya namna hii, kwa nini na sisi tusikupe zawadi hii ya ilmu hii katika mazingira kama haya? Kisha baada ya hapo yule jini akaondoka zake baada ya kutoa ilmu hiyo.
Maalum.
Baada ya kuondoka yule bana anashtuka, ana ramani imeandikwa katika sehemu ya kipande cha ngozi, na ramani ile imeeleza vizuri kabisa katika haya maadini, sijui carbon zile nini, unajua nani lugha za kihandisi zile.
Naam.
Sasa ndio majambo yamejaa pale. Unajua kuna wakati fulani al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kuna watu wasiokuwa na fani za majini, anaweza akaona baadhi ya michoro akahisi ni michoro isiyokuwa na maana, kumbe ni yeye tu kwamba ile michoro haijui inamaanisha nini.
Yalla. Na maana. Nini?
Lakini baada ya kuja ile michoro ya kihandisi ambayo imechorwa na majini, lakini ni michoro ambayo hawezi kuijua isipokuwa ataifahamu mwenye fani ya uhandisi, ndio ambaye ataifahamu michoro ile.
Mwenye fani uhandisi.
Sasa yule bwana, yani ukitazama namna ilivyoandikwa katika teknolojia tul asri, katika kitabu hiki teknolojia tul asri, utabaini ya kwamba ni michoro ambayo we kama sio mwanafani hiyo unaona nyoka nyoka tu. Tena utaona mara utaona kama vyumba vyumba hivi ndani yake kuna maandishi ambayo wewe huyaelewi, wenye fani yao wanaelewa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wanaelewa.
Kwa hiyo yule bana alipopewa maalumati haya, basi akaingia katika contract yake akafanya vizuri sana katika hali ambayo aliyofanya vizuri sana. Ukisoma katika teknolojia al-asri, ilikuwa ni maeneo ya Japani, ndo kafanya taratibu zake, majambo yakaenda vizuri katika hali iliyokuwa bora, na akapewa tuzo za ubora katika masala mazima ya ilmu ya handasa.
Ya uhandisi.
Wapi asili ya ilmu yake? Wapi asili ya maalumati yake? Ni kule kutoka kwa majini ambao walomuamini Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa jambo la msingi ni wewe kuwa na maalumati. Huyu jini ambaye ana fani ya uhandisi, je, iwapo ukitaka kukutana naye, kuonana naye, unafanyaje? Kwa utaratibu gani? Kwa njia zipi? Kwa mujibu wa taratibu zilizokuwa sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu
Hapo ndo penye ilmu, ndio panahitaji maarifa, utulize akili, mambo yako vizuri kabisa biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kipindi chetu unakiona na ambavyo kilivyo na ladha kweli kweli, namna majini hawa kwa fani zao zinavyoweza kuwanufaisha wanadamu, lakini pia hata wewe ambaye tufuatilia sasa una uwezo wa kunufaika na maalumati haya kutoka kwa majini, lakini pia haitoshi tu kuwatumia na kupata elimu yao, pia una uwezo wa kumtumia yeye mwenyewe akaifanya hiyo kazi mwanzo mpaka mwisho wafanyaji wa kazi hiyo, na kisha wewe ukawa katika watu ambao wanatazama namna ambavyo kazi inavyofanyika, wewe umekaa zako pembeni, kazi inafanyika, ubora utakaopewa ni wewe ambaye uliyesimamia kazi yako hii ya uhandisi. Nafikiri jambo ambalo unatakiwa tu kuchukua hatua, haswa kwa wewe ambaye mwenye fani hii ya uhandisi, unaweza ukapata mambo makubwa kabisa ambao wakafanya hawa majini ambao ni majini wema, ambao kawaida yao hawaji katika miili ya wanadamu, wanakuja dhahiri, unazungumza naye, mmekaa hivi, mnaonana katika hali na moja ama nyingine. Na yule ambaye unamuona kwamba amepanda kichwani anakuambia bwana, mimi ni mzuri, nafanya moja mbili tatu, hao ni vibwengo tu.
Maibilisi tu, mashaitani tu,
Hao Yaani hawa ni mashetani tu wa kawaida ambao hawana maalumati yoyote zaidi ya kukusumbua tu, kama namna ambavyo unavyoona. Ni sana unavyosikia mtu anavyosema mwanga hajitangazi, anakaa yake nyumbani kwake anakupiga chombo. Ukisikia yule anayekuja cheza usiku, huyo ni mwanga tu, mchezaji tu, kuja kusumbua sumbua, msambizi tu, hana jambo lolote.
Huyo msambizi anasambira tu.
Hana jambo lolote ambalo anaweza kukufanya zaidi ya kuchechezea tu, akutikise, akushikeshike, aondoke zake, sherehe imeisha. Lakini wenye maalumati kabisa haji kwenye kichwa au mwili wa mwanadamu, atakuja live.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa pia mimi naomba nitoe angalizo.
Yalla. Naam.
Unajua sio kila mtu anaweza kulifanya jambo la kumwita jini.
Naam.
Unajua humu kwenye mitandao watu wengi sana wapo hivyo, yaani wanaelezea elezea vitu, lakini kihakika kabisa ukituliza akili sawa sawa, sio kila mtu anaweza kulifanya suala hili. Hapa inatakiwa watu wawe makini haswa.
Na taaluma
Yaani sio kila mtu anaweza tu kaa hapo na majanaba janaba yako upuzi upuzi wako eti ukafanya jini akaje.
mamo.
Sio kweli, haitokei kitu cha namna hiyo. Na akija atakuja mauzauza, sio jini mwenyewe, kwa maana jini hasa hakuna katika hali za namna hiyo. Kwa lazima watu wawe makini, sio kila mtu aliyesoma Qur'ani au aliyokwenda Madina au aliyokwenda Al-Azhari au ukahisi kwamba ndo anaweza kuyafanya haya, sio kweli. Hii ni tunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa amtakaye kwa sababu zake anayezijua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyewe.
Kwa hiyo sio kila mtu kwamba anaweza tu kufanya akawa na majini haiwezekani vitu vya namna hiyo. Hiyo mambo yana taaluma, unaweza ukafanya we na wasije kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vigezo unakuwa huna.
Hujakamilisha.
Wewe ni mtu mchafu mchafu, katika kila uchafu wewe umo, ucha Mungu haupo, katika matendo mazuri haumo.
We umo. Haupo.
Wewe anakuja kufanya nini kwako katika hali za namna hiyo? Wewe atakuja mavibwengu vibwengu tu majini ya ovyo ovyo, yani anakutoa katika njia sawa sawa na kupeleka katika njia za ovyo ovyo.
Hayana.
Hayo ndio yatakujia katika mazingira kama haya, lakini inatakiwa utumie akili sana. Tazama kwa umakini mkubwa sana ni yupi ambaye anafaa, na maalumati haya ni makubwa mno, sio ya kubabaisha kabisa katika hali za namna hii.
Na hata hivyo shekhe, kuna kitu pia lazima watu wafahamu.
Naam.
Kila mtu anaweza kufikiwa na mtu wa sawasawa yake, na ndio maana tunaona kwamba leo hii hata marais wanakutana rais kwa rais, kwa sababu vyeo vyao vinafanya wakutane.
Sahih. Sahih. Vinafanana. Naam.
Lakini vile vile pia hata taaluma, kuna mahala mtu akishaona taaluma yako ni ndogo, watakuja mbugira mbugira wenzio. Na ukiona mtu anakuja naamini kwamba hapa nitachukua vitu, maana ashaona kwamba tayari uwezo wa wewe na yeye unaendana katika hali za namna hii.
Sahih. Unakwenda sahih. Tayib.
Sasa ndio maana pia hata namna ambavyo watu wanatufuatilia kuita jini, sio mtu ajua kusoma tu suratul jini anaweza kumuita jini akaja. Hata suratul jini yenyewe pia ina namna yake ya kuisoma ili jini unayemtaka aweze kuja.
Sahih. Naam.
Sio umekaa tu unafikiria. Ndugu yangu, tuamke. Huko mitandao wako wengi sana wanasema naweza kuitwa jini, ukapewa jini, akafanya hivi, akafanya vile. Hizo ni songi. Kwa watu wengine watu wanasema ni hadithi tu ambazo watu wanazungumza, lakini taaluma kabisa ya namna ya kuweza kuita viumbe ni taaluma kubwa, inataka nawe pia ujithibitishe kwamba kweli unaweza ukawaita majini hawa, ukawaita viumbe hawa, ukasema nao, au wewe mwenyewe au wao wenyewe wakakutunuku tu, wakaja wao wenyewe kwa namna yao, kwa fani yako, wakaja na wewe wakazungumza na wewe kwa jambo lako, mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa, au wakaitwa wakaja kukutumika kwa ajili ya jambo fulani, wakaweza kuondoka.
Bongisa.
Hilo pia jambo linawezekana kwa watu maalum, si kila mmoja. Hivyo ndio maana nasema kwa mtu ambaye ana fani ya uhandisi ana uwezo wa moja kwa moja kukutanishwa na jini huyu, akampa maalumati kama anataka maalumati, au kama anataka kutumika naye moja kwa moja, anaweza kupata fursa hii. Na haya mambo si rahisi, ni mambo ambayo yanataka mtu awe ana taaluma kweli kweli, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Hivyo kumbuka kipindi chetu hewani kinakwenda kwa anwani wafahamu majini na fani zao, na namna ambavyo tunaweza sasa tukazitumia fani zao ili kunufaika nazo kwa namna moja ama nyingine. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vijavyo katika kipindi chetu bora hichi, kwa kuwa kuna mambo mazuri mazuri na makubwa makubwa tutakwenda kuyavuna kupitia hawa majini. Majini ni wema, majini ambao hawakija hawapandi kichwani, ila huja dhahiri, husema nao, huzungumza nao na hufanya nao baadhi ya majambo katika hali za namna moja ama nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa wewe ambaye Unataka kufanyiwa kazi na majini hawa, au unataka uwe hapo ulipo uweze kupewa maalumati ya fani yako na majini hawa, basi unaweza kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja kupitia WhatsApp namba hiyo unaiona hapo. Unaweza kumpigia simu, unaweza kutuma message, au unaweza kutuma voice yako akakusikiliza, akakushauri na kupa muongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu kwa namba hiyo moja kwa moja, simu ya kawaida, au ukatuma meseji ya kawaida moja kwa moja, ukaweza kusikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka taaluma hizi zipo, majini hawa wapo na wanaweza kutumika na wanaweza kutoa elimu na mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Baada ya kusema haya, usibanduke. Kipindi hichi ni kipindi bora zaidi ambacho kitakupa maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.